Mtu mmoja amefariki dunia na mwingine kujeruhiwa baada ya kuangukiwa na jiwe wakati wakichimba kokoto katika wilaya ya Micheweni. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, daktari wa zamu wa hospitali ya wilaya ya Micheweni Juma Omar Maalim amesema kuwa mnamo saa 10:50 hii leo wamepokea maiti ya kijana mmoja pamoja na majeruhi mmoja ambaye anaendelea na matibabu hospitalini hapo.
Mnamo majira ya saa 10:50 za jioni tumepokea watu wawili ambao kati ya watu hao wawili ambao waliletwa hapa wakiwa wamepata ajali. Mmoja kati ya hao walioletwa alikuwa tayari ni ameshafariki na mmoja bado alikuwa yupo hai. Alofariki alikuwa ni mtoto wa mwanamke ambaye ana miaka 14 akitokea Micheweni. Ametokea Micheweni, amefariki kwa sababu ya kuangukiwa na kifusi wakati walipokuwa katika shughuli zao za uchimbaji wa mawe na kokoto.
Aidha, ameeleza kuwa kutokana na uchunguzi waliofanya wamegundua kuwa sababu ya kifo ni matapishi kupenya katika koo la hewa kwa kuwa mtu huyo alikuwa akitapika, na kuongeza kuwa aliyefariki ni Fatma Omar Ali mwenye umri wa miaka 14 na majeruhi ni Asha Zubadi Hamadi mwenye umri wa miaka 5.
Sababu iliyopelekea kifo chake ni kwamba huyu maiti amepata ajali kwenye kichwa, lakini pia amevunjika mguu wake wa kulia sehemu mbili, sehemu ya chini pamoja na sehemu ya juu. Lakini pia kutokana na uchunguzi ambao tumeufanya inaonekana kama alitapika sana. Baada ya kutapika yale matapishi yalienda kwenye njia ya hewa ambayo alisababisha kuzuia njia ya hewa na ikapelekea kifo chake. Huyu mwingine ni mtoto wa kike ambaye ana makadirio ya miaka 5 ambaye mpaka sasa hivi ni mzima na anaendelea tu vizuri na ameshapata matibabu yake na anaendelea vizuri, yupo wodini. Amepata tu majeraha madogo madogo kwenye sehemu za kichwa pamoja na sehemu ya miguu.
Katika hatua nyingine, ameiasa jamii kuwa makini na maeneo kama hayo ya kuchimba mawe hasa katika kipindi hiki cha mvua ili kuepukana na athari zinazoweza kujitokeza ikiwemo kifo.
Kwetu kwa jamii tunayoitoa hasa kipindi hichi cha mvua ni kwamba wacheze mbali na sehemu ambazo zinachimbwa mawe, kwa sababu kama tunavyojua kipindi cha mvua maji yanakuwa yanajaa kwenye mashimo yale. Lakini pia vile vile tunajua kama mawe yale yanapopata maji yanakuwa yanamoma, lakini baadaye yanakuwa mabovu, yanaweza kusababisha kupata ajali.
Sile Mkini wa Jamii TV, usisahau kusubscribe.